Yanayojiri katika siku hii ya kufunga kongamano hilo. Kwingineko, zaidi ya familia 2,000 zimelazimika kuhama makwao katika kaunti ya Tana River, huku vifo vya watu watatu vikiripotiwa kutokana na athari za mafuriko. Serikali ya kaunti inashirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu ili kuwasilisha msaada wa familia zilizoathirika. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi alizuru maeneo kadhaa ya kaunti hiyo ya Tana River na kuiandaa taarifa hii.
Ali Dara ni miongoni mwa mamia ya watu waliohama makwao kutoroka athari za maji ya mafuriko baada ya mvua kubwa inayonyesha nchini na kusababisha mto Tana katika kaunti ya Tana River kuvunja kingo zake. Ali na watoto wake watatu wajijengea makazi ya muda kuisitiri familia yake katika maeneo haya ya Madogo, kaunti ya Tana River.
Hii mafuriko mvua ilipoanza, hata watu wengi tayari wameenda na maji. Hata jana usiku kuna mzee na mtoto yake wameenda na maji. Jana usiku hata watu hawajawalala wakitafuta wale watu wameenda na mafuriko. Na hapo kiwanja tumeletwa, tunakimbia maji. Na ile usaidizi ile kwa hapa, tunaomba wapewe hao kina mama wapate usaidizi.
Hadi kufikia jana, zaidi ya familia 2,000 zilikuwa zimehama kutoka kwa makazi yao.
Kuanzia jana sijakula chakula, na saa hii venye ninakwambia ndio nimetoka kupika hii mchele nyeupe yenye haina mafuta, napelekea watoto wangu.
Serikali ya kaunti ya Tana River inashirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu kuwasilisha msaada wa dharura kwa watu walioathirika.
Changamoto kubwa tuliyopata hii leo ni kwamba maeneo mengi yameweza kufurika na athari ni kubwa. Kama tulivyoona hapo awali ni kwamba tulienda tuka encounter familia ambayo tayari washapoteza mtoto wao. Tulienda kutembelea hiyo familia na tuliwaona wakatuelezea ile hali ilivyo. Actually hali ni
Lakini saa hii tukiongea hivi, kule chini tena kuna mambo mengine inatokea. Sehemu ya Galole kuna vijiji karibu 8. Tulienda kufanya assessment jana na juzi, tukapata families 800 ambazo hizo zinahitaji msaada wa dharura saa hii. Tukitoka hapa tunaenda kuingia huko. Kuna village 8, halafu kuna sehemu karibu 3 zimekuwa cut off. Sasa hivi tunavyoongea haziwezi fikika kwa sababu njia.
Shughuli za usafiri pia zimeathirika kutokana na kuharibika kwa barabara kuu ya kuingia mji wa Hola kutokana na mafuriko. Wakazi wa Tana River wanaraiwa kuhamia sehemu za nyanda za juu, huku watabiri wa hali ya anga wakisema kwamba mvua itaendelea kwa muda. Yusuf Mahat Abdi, NTV, kaunti ya Tana River.